Asante sana, asante sana kwa taarifa. Kwa taarifa zilizopo ni kwamba mbali na kwamba Ukraine amechezea kichapo kitakatifu ibada ya kusonga mbele, mbali na kwamba Ukraine amechezea kichapo kitakatifu kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 13, tarehe 14, lakini bado Ukraine ameonyesha ukomavu, ameonyesha nguvu, ameonyesha ujasiri, maana kwamba Ukraine amesonga mbele, amesonga mbele, na kama nilivyosema mwanzo kwamba Ukraine hii maanake ni kwamba Urusi asipokuwa makini, maanake ni kwamba huenda Ukraine akaja akaushangaza ulimwengu ama akamshangaza Vladimir Putin. Na ni kweli ukiangalia ndugu yangu Mwakilembe na wana IBM Channel na wengine wote ni kwamba ni kweli Zelensky ameushangaza ulimwengu ama amemshangaza Vladimir Putin kwa sababu tayari mpaka sasa hivi ameshachukua asilimia 95 ya mkoa wote wa Kharkiv. Asilimia 95 ni asilimia nyingi sana, ni asilimia nyingi mno. Kwa mpaka sasa hivi ni kwamba ameshachukua asilimia 95 ya mkoa wote wa Kharkiv mpaka sasa hivi, na huenda mpaka ifikapo tarehe 15 ama mpaka ifikapo tarehe 15, 16 au mpaka tarehe 20 basi huenda Ukraine akafanikiwa kuchukua eneo lote la Kharkiv mpaka sasa hivi. Kwa hiyo taarifa ni hizo ambazo mpaka sasa hivi ni kwamba ambaye na amekula kichapo na kupoteza wanajeshi wengi zaidi, sababu amepoteza wanajeshi wasiopungua 5,000 tu ndani ya siku 10 pekee. Wanajeshi zaidi ya 5,000 wamekwisha potea ama kuaga dunia katika mapambano katika ukombozi wa jimbo la Kharkiv ambao limepakana na Ukraine. Kwa hiyo wazi kwa mpaka sasa hivi ni kwamba asilimia 95, sawasawa na kilomita 6,000 za mraba tayari zimekwisha kwenda ama zimekwisha kuchukuliwa na vikosi vitiifu, vikosi vya mtaalamu Zelensky, Myahudi huyu wa michongo. Lakini hata hivyo taarifa za msingi ni kwamba maeneo mengine yote kuanzia maeneo mengine yote ni kwamba vikosi vitiifu vya Urusi vimeendelea kufanya vizuri katika baadhi ya maeneo mengine, na tayari pia maanake ni kwamba tayari makamanda muhimu kutoka katika jimbo la Chechnya wamekwisha ongezwa, makamanda hatari zaidi wamekwisha ongezwa kutoka upande wa Chechnya, na mpaka sasa hivi ni kwamba tayari kichapo kinaendelea, na sababu kubwa ni kwamba alisema kwamba Urusi alitoa amri kwa vikosi vyake, kwa maana kwamba Urusi alitoa amri kwa vikosi, kwa maana kwamba vikosi vyote ambavyo vilikuwa nchi mjini Kharkiv, basi Urusi alitoa amri ya kwamba vikosi hivyo viondoke mara moja, kuepuka maafa ama kuepuka vifo ambavyo visingekuwa vya lazima ama visingekuwa na umuhimu sana. Kwa hiyo vikosi vyote, ndio maana Zelensky amepata uwepesi wa kuyakomboa ama kuchukua maeneo mengi zaidi nchini Kharkiv, kwa sababu vikosi vingi Urusi aliomba viondoke, kwa sababu adui alionekana kwamba ana nguvu, adui alionekana kwamba anamzuka, adui alionekana kwamba yuko full mass. Kwa hiyo ili kuepuka maafa, kuepuka vifo sio na lazima, ni kwamba Urusi aliomba kwamba baadhi ya vikosi vyake basi viondoke ama viondolewe katika eneo husika, eneo la vita, na hii ikampa nafasi kubwa sana mtaalamu Zelensky na vikosi vyake vya michongo kusonga mbele na kuchukua maeneo mengi. Kwa mpaka sasa hivi ndugu yangu Mwakilembe na wengine wengi ni kwamba asilimia karibia 95 ya eneo lote la Kharkiv mpaka sasa hivi basi limechukuliwa ama liko chini ya vikosi vya mtaalamu Zelensky, na huenda umakini usipoangaliwa zaidi, huenda basi mpaka tarehe 15, 16 mpaka 20 basi huenda sehemu kubwa ama sehemu kubwa ya jimbo la Kharkiv likawa limechukuliwa kabisa. Na taarifa kwa uchache tu ni hizo, ndugu yangu Mwakilembe na wengine wote ambao mmekuwa mkifuatilia au wana IBM channel na wengine wote wana ukuu wa Mwafrika na wengine wote kwa babu wa kivita na historia ya dunia na wengine wote.
Ambao mmekuwa mkitufuatilia, lakini ni kwamba Mwakilembe, ni wazi kwamba tayari mpaka sasa hivi asilimia 95 la eneo lote la Kharkiv limeshachukuliwa na vikosi vya mtaalamu Zelensky. Zinaweza zikawa ni habari mbaya, lakini pia zikawa ni habari nzuri pia kwao, kwa sababu pia ikumbukwe pia lengo kubwa la Zelensky na Marekani waishaapa, waishakula kiapo ya kwamba watapigana kufa kupona, kuhakikisha kwamba wanarudisha ama wanachukua maeneo yote ambayo yamekuwa yakikaliwa na vikosi vya Urusi. Lakini pia kuna makosa kama alivyosema mtaalamu wa Chechnya Ramadhani Kadyrov, alisema kwamba kuna makosa madogo madogo ambayo yamekuwa yakifanyika, na makosa haya ndio yamepelekea pia mpaka vikosi vya Urusi vikafanya ambushing kubwa na mwisho wa siku kupoteza kilomita zaidi ya 6,000 za mraba ambazo mpaka sasa hivi ndo Zelensky ametangaza kwamba wameshachukua kilomita zaidi ya 6,000 za mraba mpaka hivi tunavyoongea hapa kuanzia leo siku tarehe 15. Lakini pia ndugu yangu Mwakilembe na wana IBM ni wazi kwamba Urusi amejipanga upya, na itakumbukwa pia baada tu ya Zelensky kutangaza wazi kwamba amechukua kilomita 3,000, basi tulishuhudia pia mashambulizi ya kufa mtu, mashambulizi makubwa mno ambayo pengine hatukuwahi kuyashuhudia tangu vita hivi vianze tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022. Mashambulizi makubwa yalifanyika kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 13 na kusababisha maafa na uharibifu mkubwa na kupelekea umeme pia kukatika na maeneo mengi kubaki giza kwa muda wa siku 3 mfululizo mpaka sasa hivi tunavyoongea. Jimbo la Kharkiv lipo giza, miundombinu imeharibika, madaraja yamevunjwa, watu wamekufa, waishi wengi sana pia wamepoteza maisha. Kwa hiyo Mwakilembe, yangu mimi ni hayo tu, kwa maana kwamba hizo ndio taarifa fupi ambazo zimetokea leo huko nchini Ukraine, kwa maana kwamba wamepata ushindi, Zelensky amepata ushindi na ni mambo mukide mukide, kwa maana kwamba tayari amekwisha yachukua asilimia 95 la eneo lote la Kharkiv. Hizi taarifa ni taarifa nzuri sana na ni taarifa njema sana kwa wafuasi wote wa Marekani, ni taarifa njema sana kwa Umoja wa Ulaya, lakini Umoja wa Ulaya wao haiwasaidii kitu, kwa sababu mbali na kwamba Zelensky ameendelea kupata mafanikio, na itakuwa ni mambo ya ajabu makubwa, kwa sababu kama tu Zelensky amefanikiwa, kama amefanikiwa tu Zelensky peke yake kuchukua mkoa mzima wa Kharkiv ndani ya siku 10 au ndani ya siku 15, kama kafanikiwa kuchukua mkoa mzima wa Kharkiv, maana ni kwamba ni hasara kubwa sana na ni ajabu pia, na ni kwamba Zelensky ameushangaza ulimwengu, atakuwa ameushangaza ulimwengu kama amefanikiwa kuchukua mkoa mzima wa Kharkiv, kilomita zaidi ya 7,000 mpaka 8,000 ya eneo lote la Kharkiv amechukua, amefanikiwa kulidhibiti na umwagaji damu. Yani ni kwamba ni ajabu sana na ni kitu ambacho huenda kama kinashangaza na kinawashangaza wengi, na huenda pia kama kinatushangaza wengi, lakini pia ni mbinu za kivita, ni mbinu za kivita kwamba labda wanasema wazi kwamba kwa sababu Urusi aliamua kutangaza wazi kwamba vikosi vyake vyote viondoke katika eneo la tukio. Vikosi vyote vya Urusi viliamua kuondoka ama kusalimu amri ama kuondoka katika maeneo ya tukio, na hii ikampa nafasi kubwa sana mtaalamu Zelensky kupanda zaidi na kuchukua maeneo mengi zaidi, sababu maeneo mengi zaidi yalikutwa yako wazi, na mwisho wa siku akapata ushindi huo ambao umepatikana, na mpaka hivi ninavyoongea asilimia karibia 95 ya mkoa mzima wa Kharkiv uko chini ya mamluki wa Marekani, uko chini ya Zelensky ama Myahudi huyu wa michongo mpaka hivi tunavyoongea. Kwa hiyo kifupi ni kwamba bado matumaini yapo, sababu tayari vikosi vimepelekwa na tayari mapambano makubwa yanaendelea kufanyika, tayari harakati za kurudisha Kharkiv katika mikono ya Urusi inafanyika. Lakini je, hii tukio hili itakuwa ni mapema ama ni haraka? Lakini hakuna mtu mwenye uhakika ni kwamba tayari vita vinaendelea na bado mapambano yanaendelea kuhakikisha kwamba mkoa wa Kharkiv unarudi katika mikono ya Urusi. Lakini je, kama Zelensky atachukua asilimia 100 ya mkoa mzima wa Kharkiv, maana ni kwamba itakuwa ni mambo ya ajabu na ni mambo ya hovyo, lakini pia wanasema ni mbinu za kivita, sababu kuna kuchoka pia, kuna kuishiwa nguvu pia, kuna kurudi nyuma pia wakati mwingine. Kwa Urusi ameamua arudi nyuma ili pengine walikuwa wanajeshi wa Urusi walikuwa hawajapanga vizuri, walikuwa adui alikuwa na nguvu zaidi kuliko mpinzani. Kwa hiyo hili ilipelekea kwamba vikosi vingi vya Urusi vikaamua kurudi nyuma na kuyaachia maeneo mengi ambayo yalikuwa yako wazi, na mwisho wa siku kumpa mshindi Zelensky huko mkoani Kharkiv. Lakini bado vita vinaendelea na mchakato wa kurudisha maeneo hayo bado mpaka sasa hivi unafanyika mpaka sasa hivi. Kwa hiyo Mwakilembe, yangu ni hayo tu, yangu ni hayo tu. Hizo ni taarifa fupi tu kwa uchache huo. Asanteni sana, asanteni sana.